Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linazungumzia namna bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini inavyotekeleza maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutenga shilingi bilioni 48 kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi takriban 8,000 watakaodahiliwa kusoma stashahada, yaani diploma, katika fani zilizopewa kipaumbele katika mwaka huu wa masomo 2023-2024. Mimi ni Ismail Kawambwa. Ilikuwa Februari 11 mwaka huu ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza kuongeza kiwango cha mkopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu maarufu BOOM hadi kufikia shilingi 10,000 badala ya 8,500 kwa siku na kutoa agizo kwa waziri wa fedha kuhakikisha wanatoa mikopo kwa wanafunzi wa diploma na cheti. Leo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametangaza kuanza kwa utekelezaji wa mpango wa serikali wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa diploma. Kwa sasa serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 48 kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi 8,000 watakaodahiliwa kusoma diploma katika fani ambazo zimepewa kipaumbele kwa mwaka huu wa masomo 2023-2024.
Fani na maeneo ya kipaumbele ni kama ifuatavyo. Kwanza, afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences. Lakini hata humu ningeomba wanafunzi wanapoomba waangalie yale maeneo specifically katika maeneo ya afya na sayansi shirikishi. Kwa mfano, maeneo ya kipaumbele katika health and allied sciences ni pamoja na clinical dentistry, diagnostic radiography, occupational therapy, physiotherapy, clinical optometry na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujaomba kaangalie, usiseme tu ni maeneo ya afya, lakini tumenyumbulisha na kuainisha yale maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa zaidi na ambayo mara nyingi serikali inapotaka kuajiri watu haiwapati ndani ya hiki kifungu cha afya na sayansi shirikishi. Pili, wanaosomea ualimu, yani education. Hapa napo sio kila anayesomea stashahada ya ualimu atanufaika. Humu tumeainisha maeneo ambayo tunapata shida sana kupata walimu, na maeneo hayo ni physics na hisabati. Kwa wale wanaotaka kwenda kusomea ualimu, kwenda kufanya physics na hisabati, watapata kipaumbele katika kupata mikopo. Lakini tumeongeza mafunzo ya amali kwa ajili ya kuandaa walimu watakaotusaidia katika ule mkondo wa sekondari wa amali, ambapo tutahitaji sana walimu kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wetu. Tatu, usafiri na usafirishaji, yani transport and logistics. Hapa napo ningependa wanafunzi watakapoomba waende kwenye tovuti wakaangalie tunazungumzia nini. Aircraft mechanics, tunazungumzia shipbuilding and repair, tunazungumzia railway construction and maintenance, tunazungumzia global logistics and supply chain management technologist na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu usiombe bila kutambua ni eneo lipi ambalo sisi tunalilenga.
Katika mwongozo huo, wazazi na walezi watapaswa kushirikiana na watoto wao kusoma kwa makini mwongozo huo ili kuweza kuwa wanufaika wa mkopo huo.
Mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada utaanza kupatikana katika lugha ya Kiswahili kuanzia leo tarehe 4 Oktoba 2023 katika tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tovuti ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na tovuti ya Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Naomba nichukue fursa hii kuwashauri wanafunzi, wazazi na walezi wausome na kuuzingatia mwongozo huu wakati wa kuomba mikopo. Pili, dirisha la kupokea maombi kwa njia ya mtandao, online application window, litakuwa wazi kwa muda wa siku 15 kuanzia Oktoba 7 mpaka Oktoba 22 mwaka huu wa 2023.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Hata hivyo, viongozi wa shirikisho la serikali ya wanafunzi TAHLISO wameeleza kufurahishwa na kusikika kwa kilio chao, hivyo kuahidi kushirikiana na serikali katika kutoa elimu kuhusu mwongozo huo.
Kumekuwa na kasumba ya wanafunzi kupewa ada, kuletewa ada vyuoni, lakini wanakuwa hawasaini, na badala yake tunapata shida kuanza kufuatilia, kwa sababu huu mkataba unakuwa kati ya mwanafunzi na bodi na si bodi na chuo. Kwa hiyo wanafunzi tunaomba wawajibike kwa nafasi zao wanapoletewa allocation za kwenda kusaini kuhusiana na ada na mambo mengine, basi wafanye hivyo kwa wakati ili tuweze kuepuka huu usumbufu ambao unajitokeza hasa kipindi cha mitihani. Vyuo vipo vinajiendesha. Ili chuo kifanye kazi kinahitaji ada. Sasa wewe usiposaini ada unawezaje kuendelea na maisha haya? Kwa hiyo tunaomba sana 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 wazingatie, wawe wasikivu, wafuatilie, wawasiliane vizuri na loan officers, wasaini ada kwa wakati.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kukubali ombi letu hili ambalo tulimuomba tukiwa Ikulu Dodoma, na leo tuna furaha kubwa sana kulipokea jambo hili. Lakini jukumu langu sasa kama commission ni kuhakikisha naenda kutoa elimu kwa hawa wanafunzi walioko kule vyuoni na walioko nyumbani kupitia tovuti zote za mitandao, kuhakikisha kwamba sasa wanaomba mikopo yao vizuri bila kasoro zozote, ili waweze kupata mikopo hiyo kama taratibu ambavyo zinaelekeza kwenye mwongozo.
Hii ni mara ya kwanza kwa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini kutoa mikopo kwa wanafunzi wa ngazi ya stashahada. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.